Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka kipande chote cha Afrika, lakini pia duniani kote. Bwana mtazamaji wangu, kila mmoja alishuhudia usiku wa kuamkia jana kwamba vitu gani viliweza kuhappen pale studio kwa S2kizzy, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kinatakiwa kilaaniwe sana, na kila mmoja anatakiwa aone kwamba ile pale ni ya kwetu sote na janga lile pale limetupata wote, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiungama na tatizo lile ambalo limeweza kumtokea S2kizzy, na watu wote wakitoa pole, watu kama kina DiamondPlatnumz, lakini bwana TanashaDonna Oketch pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameonekana wakiguswa sana na kitendo cha S2kizzy kunaniliwa na tatizo lile pale, kwa sababu tuliona kabisa watu waliweza kuharibu vifaa, watu waliweza kufanya yani kila jambo ambalo si kitu cha masihala kusema za ukweli, kwa sababu siku zote binadamu bwana tunaombeana vitu vizuri, lakini kinapotokea kitu ambacho hakipo sawa, basi watu wote lazima tuungane. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusikitishwa sana na kitu ambacho kimeweza kumtokea ama kimeweza kutokea katika studio ya S2kizzy, kwa kuvamiwa studio na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji baadhi ya watu ambao walikuwepo huko. Tuliona vitu vile pale, kusema za ukweli, watu waliweza kutoa ushuhuda vitu ambavyo viliweza kutokea. Kusema za ukweli ni vitu vya kinyama sana, na ni vitu ambavyo sio vya kuungwa mkono hata kidogo, wala si vitu eti ambavyo unaweza kuvichukulia poa na wewe ukavitake easy alafu eti ukaona kama vile jambo lile pale linamhusu mwenyewe tu S2kizzy. Lakini kutokana na tabia ya TanashaDonna Oketch, always amekuwa akifuatilia na akisapoti kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa kila Mtanzania, kiwe kizuri ama kibaya. Leo tumeona ni jambo baya kabisa ambalo limemtokea S2kizzy, lakini pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa pole zake kwa familia, lakini pia kwa wana studio wa S2kizzy, kwa sababu ile pale tunajua kabisa mziki wa S2kizzy ni mziki ambao kusema za ukweli umekuwa ukisambaa sana. Watu wengi wamekuwa wakiupenda sana kwa sababu S2kizzy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya poa sana. Kila mmoja hilo analijua, na S2kizzy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana na wakiheshimika sana kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya katika mziki wake. Watu wengi wamekuwa wakimkimbilia sana S2kizzy kwa sababu ni mmoja kati ya maproducer ambao wako right, wako good. Kusema za ukweli, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na huruma sana, na hilo linaonekana kabisa, linaonekana wazi na kila mmoja analiona kabisa, kwa sababu kitendo cha TanashaDonna Oketch kumjali kila mtu, hasa pale kwenye matatizo yake ambayo yangeweza kumtokea, hicho hapo ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta respect kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akikiona au kwa kila mtu ambaye amekuwa akimuona TanashaDonna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akiact, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuwa mastaa, lakini pia wangeweza kujali mtu yoyote ambaye angeweza kupatwa na tatizo lolote. So kitu hiko hapo kimezidi kumgea respect, lakini pia kimezidi kumgea credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu ndivyo ambavyo inatakiwa watu wengi waishi hivyo, na ndivyo ambavyo inatakiwa watu wengi wawe hivyo hapo. So bwana, tabia za TanashaDonna Oketch zimekuwa zikimvutia kila mmoja na kila mtu, na ndio maana tunaona kabisa DiamondPlatnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimjali sana TanashaDonna Oketch, na amekuwa ni watu ambao hawezi hata siku moja kumuongelea vibaya TanashaDonna Oketch, na hii yote inatokana na tabia zako wewe mwenyewe, kwa sababu ukiwa na tabia mbovu ujue naye kila mtu atakuja kuongea shit, atakuja kuongea ujinga, atakuja kuongelea kila kitu ambacho kitaweza kukuzalilisha wewe hapo. Lakini wewe ukishakuwa na tabia nzuri basi hakuna mtu yoyote ambaye wewe atakuja Kukusema vibaya wala atakuja eti kukupinga. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hata siku moja haumkuti mtu akimwataki kizembe wala akasema kizembe, kwa sababu ana imani kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana na mmoja kati ya wanawake ambao wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimheshimu sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So pia tulikuwa tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anashirikiana sana na WCB. Tuliona kama vile aliweza kutoa nyimbo na Mbosso ile ya kwanza, lakini pia aliweza kutoa nyimbo na DiamondPlatnumz mwenyewe, lakini pia tuliona pia biti ziliweza kutengenezwa na Liza, lakini pia S2kizzy pia aliweza kuhusika humo ndani. So kuna vitu vingi ambavyo kusema za ukweli, lazima tu TanashaDonna Oketch uone kabisa kuna ngoma nyingine ambayo itakuja, ambapo pia inasemekana kuna ngoma hiyo hapo ambayo inakuja kati yake yeye na Mbosso Khan. So kila mmoja amekuwa akimpenda TanashaDonna Oketch, kila mmoja amekuwa akivutiwa na uimbaji wa TanashaDonna Oketch. So kila kitu ambacho kitaweza kutokea kwa TanashaDonna Oketch ni good good, na kila mmoja amekuwa akikisapoti 100% kwa sababu hamna ile kitu ambayo eti TanashaDonna Oketch amekuwa akiongeaongea tu kizembe, bali TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajielewa na wanatambua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika mziki wake. So bwana, kitu cha DiamondPlatnumz siku zote amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini tu hili hapa pia lazima ajue kabisa kwamba anapotaka kufanya kitu fulani ni lazima tu kwamba awe anaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu unakuta mtu kama DiamondPlatnumz labda anaweza akawa amemisi sana Naseeb Junior, lakini hata siku moja hauwezi kumuona akakwenda kule labda kumcheki kumfanya nini. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kitu ambacho kusema za ukweli ni tatizo pia kubwa sana, ambalo hata kama labda akatumia way fulani hivi ya kutaka tu kumuona mwanae ni kitu kizuri, kwa sababu ile pale ni mtoto wake na TanashaDonna Oketch ni mama yake. So kama ataweza kumuomba vizuri TanashaDonna Oketch, anaweza kumpatia Naseeb Junior na akaenda pia kumsalimia by the way, lakini ikafika muda pia akaweza kurudi, kwa sababu ile ni damu yake, so lazima amwangalie for any means, hata kama TanashaDonna Oketch atakataa kumsend, lakini pia anaweza kuja kumuona mwanae. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.